Akiweka jiwe la msingi la ujenzi wa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Msalato jijini Dodoma, Rais Samia amesema wananchi wanapaswa kuwa wazalendo kwa kuhakikisha wanailinda miradi dhidi ya vitendo hivyo vya wizi wa vifaa na ubadhirifu wa fedha za miradi.
Upande mwingine ni wasihi wananchi, mradi huu ni mradi wa kitaifa, mradi huu ni mradi wenu Dodoma. Niwaombe sana kutohujumu mradi huu wa ujenzi wa mradi huu, kwa sababu wakati mwingine tunapata ajira kwenye miradi hii, lakini tuna tabia ya mkono mkono, kuondoka na vimifuko vya saruji, kimfuko cha misumari, sijui kipande cha nondo. Niwaombe sana mtakaopata ajira hapa, twendeni tukawajibike ipasavyo ili mradi huu ukamilike kama tulivyoahidiwa Disemba 2024, ili wote kwa pamoja tuweze kupata manufaa ya mradi huu.
Naye Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Profesa Makame Mnyaa Mbarawa amesema mradi huo utakuwa na fursa kwa wakazi wa Dodoma na mikoa mingine pamoja na kuunganisha nchi na mataifa mengine, na kuahidi kusimamia ili ujenzi huo umalizike kwa wakati.
Utekelezaji wa mradi huu umegawanyika katika awamu mbili. Awamu ya kwanza ndio hii ambayo tutaweka jiwe la msingi leo, ambao baada ya kumalizika kwa awamu hii, kama alivyosema mtendaji mkuu wa TANROADS, ndege aina ya Boeing 778-7 Dreamliner yenye uwezo wa kubeba abiria 350 itaweza kutua na ndege za kategori hiyo vile vile zitaweza kutua.
Awali mtendaji mkuu wa wakala wa barabara TANROADS Mhandisi Rogatus Mativila amesema eneo hilo lina ukubwa wa hekta 4500 na shilingi bilioni 15.2 zimetumika kulipa fidia wananchi waliopisha maeneo yao kwa ajili ya mradi.
Kiwanja kitakuwa na uwezo wa kuhudumia ndege kubwa kama Airbus 380 yenye uwezo wa kubeba abiria takriban 500. Aidha, usanifu ulipendekeza kiwanja kiwe na miundombinu ifuatayo: barabara mbili za kutua na kuruka ndege, yani parallel runways, zenye upana wa mita 75 na urefu wa mita 4500, yani kilomita 4.5. Barabara za viungio taxiways na maegesho ya ndege apron.
Kwa upande wake, Chama cha Mapinduzi CCM kimeipongeza serikali kwa utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya chama hicho kwa vitendo na kuwaasa vyama vingine vya siasa nchini kuunga mkono jitihada zinazofanywa za kuwaletea wananchi maendeleo.
Ndio maana kupitia ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ibara ya 59 kifungu H tumeeleza namna ambavyo katika kipindi cha miaka mitano 2025 tutaimarisha, lakini na kuhakikisha kwamba wazo la makao makuu ya serikali kuhamia Dodoma yanasimamiwa na yanatekelezwa na hatimaye liweze kusimama.
Mradi huu wa njia nne za ndege utatekelezwa kwa awamu mbili na kugharimu zaidi ya shilingi bilioni 600 hadi kukamilika kwake. Nikiripoti mimi ni Amur Musa wa ZBC.